Leo ni siku ya Jumapili, ni siku njema sana ambayo Bwana ameifanya. Moyoni mwangu ninayo furaha sana siku ya leo ya Jumapili. Jumapili kibibilia ni siku ya kwanza ya juma, ni siku ambayo Kristo alifufuka kutoka kaburini baada ya kukaa ndani ya ardhi kwa siku tatu. Siku ya tatu ilikuwa ni siku ya kwanza ya juma. Kama alivyoahidi, nitateswa, nitazikwa, lakini siku ya tatu nitafufuka. Aliwaambia Wayahudi, libomoeni hekalu hili, nitalijenga kwa siku tatu. Alikuwa akimaanisha mwili wake. Leo Jumapili hii ninayo furaha kubwa sana kuwa ndani ya Kristo, na leo ni special Sunday for me. Kuna jambo jema ambalo nitakueleza pale baadaye. I will tell you later. Nitakueleza pale baadaye kile ambacho Mungu anakwenda kukifanya katika maisha yangu kwa siku ya leo. Ni jambo ambalo anakwenda kubadilisha kabisa historia ya maisha yangu. Nakwenda kubadilisha kabisa, nakwenda kufungua ukurasa mpya wa maisha na hasa katika utumishi wangu ndani ya Kristo. Iko raha sana kumtumikia Mungu, iko raha sana kuwa na Kristo. Neema ya Kristo ni kubwa sana ndani yangu, imejaa kwa wingi katika maisha yangu, na maisha yangu yote nitamtumikia Kristo. Kristo ni mimi na mimi ndani ya Kristo, kwa ajili ya utukufu wake, kwa ajili ya jina lake kutukuzwa, kwa sababu hilo ndilo kusudi lililomfanya yeye kunileta hapa ulimwenguni. Ninayo furaha sana, ninayo neema kubwa sana kuwa ndani ya Kristo. Karibu sana rafiki, niulize hapo baadaye ile neema na ile raha ambayo ulikuwa nayo siku ya kwanza ya juma, ama inaitwa siku ya Bwana. Yohana katika kisiwa cha Patmo.